你躲起来，我去引开他。
Haya mtazamaji, burudani inaendelea katika episode ya 26.
哥，你别上！
Tamthilia inaitwa Lost Love.
什么？无花是李红秀的亲哥哥，你怎么知道的？
Mazungumzo kati ya Miss Su pamoja na Chu Liuxia yaliendelea.
天风李红秀托付给仁慈，
Anamwambia tangu mzee Tenpu Jushiro alipomwachia mzee Rensi kumulelea watoto wake, alimpatia binti mmoja au kijana mmoja tu.
高手。仁 慈之前和天风十四郎交
Lakini hii ni kusema hatujui mpaka leo yule mtoto mwingine wa pili wa huyo mzee Tenpu Jushiro alilelewa na nani.
这人 气都不在人
Iko wazi kwamba cha kwanza mzee aliona kwamba mzee Rensi ndo mtu sahihi na hakutaka watu wengi wajue ya kwamba basi hao watoto wote wawili wanalelewa na mtu mmoja au ni wa mzee nani.
的人并不和仁慈，所以 才会收留天
Lakini vile vile pia kitu kingine cha tatu, kuna uwezekano huyu mwingine alilelewa labda katika kituo cha watoto yatima au pengine mahala ambapo hawezi kuonekana na watu wengi.
他一身武功，否则他。所以我想到了少林。
Na mimi nimemwona Master Chu, I mean Master Wu siku zote ni mtu asiyependa kujionyesha kuwa anajua kitu fulani, na hiyo inaleta uhalisia kwamba yeye ni nani.
是个传武林最
Binti akasema basi na mimi nimepata picha halisi.
把两个孩子用心良苦的托给两。
Kumbe aliweza kumwamini mzee Rensi kumwachia familia yake kabla hajafariki dunia.
哎，楚大哥，那接下来你有什么打？
Halafu hujaniambia mipango yako.
阿弥陀佛，
Wakati walipokuwa wakizungumza hapo, wakasikia upande wa pili anaita sasa brother Wu mwenyewe. Huyu sasa ndio mtoto wa pili wa mzee Ju, wa mzee Tenpu Jushiro.
是好时候。
Ndo haijulikanagi yeye alilelewa na nani, lakini upande wa pili mtoto wa mwisho ambaye ndio binti ambaye anaitwa Li Hongshu, basi nafikiri mnamjua huyo, alilelewa na mzee Rensi. Mzee Rensi alishaga fariki, na baada ya kufariki, na alifariki kwa kupewa sumu na Li Hongshu. Na baada ya kufariki dunia akamwachia binti Li Hongshu kazi ya kuendeleza uongozi katika himaya yake.
我知道了很多。
Basi leo brother Chu Liuxia tayari kashajua huyu ni nani, licha ya kwamba amekuwa rafiki yake wa muda mrefu.
沉水是不是你？
Mimi tayari najua mambo mengi. Wewe ndio uliiba yale maji. Na ni kwani uliiba basi yale maji alafu mimi nikaonekana ndio niliyefanya?
又 帮了
Basi walipozungumza hapo, jamaa akamwambia kwa hiyo utafanya nini?
在大明湖中，
Najua mara zote nakuonaga unakuja hapa katika ziwa Daming, unafanya mambo yako. Sikudhani hata kidogo ungeweza kuwa wewe.
个人也不会怀疑到连琴声都不愿沾染上杀气的无花大师。
Jinsi unavyofanya kazi zako, muziki wako, ibada na kila kitu.
每 个人都有
Anasema sasa umeshajua ni mimi.
那日在悬，
Kwa hiyo wewe unachukua maamuzi gani?
你也曾想杀我。
Hivi siku ile hata katika kile kilele bondeni kule ulikuwa umewaza pia kunimaliza, sio?
跟这件事情有关系的人，
Mtu yoyote ambaye anaingilia mambo yangu mimi huwa siwezi kumwacha hivi hivi.
我一直
Lakini mara zote nimejaribu kukuacha wewe ukae mbali na hilo.
还是徒劳无功。
Mwisho wa siku mimi ndio nabaki kuwa mhalifu. Akamuuliza tena, lakini kwa nini?
也许希望这世上能够有一个和我喝酒谈禅的人吧。
Nilitamani angalau ningewahi kupata mtu ambaye tungeweza kukaa na kujadili ama kuzungumza mambo fulani fulani mimi na yeye.
你这么做，
Ndio maana nimekuwa rafiki yako.
就争夺权力，
Mwambia sasa kwa yale uliyoyafanya, mambo yote uliyoyafanya, sawa umelipiza kisasi.
还是尊的 遗言。
Sasa imekusaidia nini? Unakumbuka hata maneno ya mwisho baba yako aliyoyasema? Wewe umejuaje maneno ya mwisho ambayo baba yangu ameyasema?
你的忍术和刀法必定是令尊所授。
Wengi ambao ni mashujaa katika dunia hii ya ngumi wamefundishwa na baba yako.
如此
Na ndio maana wengi wanajikuta wanajua sana.
秘籍留给了你，
Akamwambia baba yangu mimi alishatangulia mbele ya haki. Sema ndio, lakini wewe kwa nini basi ukafanya malipizi ya visasi kuwaua watu mashuhuri? Utawaua watu wangapi?
把你们送进少林和丐帮门下，不惜牺牲了自己的生命，
Baba yako aliyetoa maisha yake sadaka kwa kuamua kumwachia mzee Rensi majukumu ya kumwangalia mtoto wake.
让你们先接任，进一步一统江湖。
Na vile vile pia alijitoa sadaka ili nyinyi watoto wake muweze kufanikiwa.
所以我常说，与楚留香
Siku zote uwaga nimekuwa nikisema kwamba kuwa urafiki na wewe basi inasababisha mtu kujifunza vitu.
都是人。
Nashindwa kuelewa inakuwaje mimi na wewe leo tunaanza kuwa maadui.
你已经揭穿了这个秘密，
Kwa kuwa basi umeupata ukweli juu ya haya, niambie unataka nini?
你知道我从来不杀人，
Unajua mimi sijawahi kuua mtu, sio? Na hasa wewe sihitaji kufanya hivyo. Akamwambia sasa nikwambie, kama usiponiua sasa hivi,
你现在不杀我，我却要杀。
Mimi ndio nitakayekuua wewe. Halafu baada ya kuniua itakuwaje?
你便
Kwamba utaishi ukiwa na moyo safi, sio? Ikampandisha hasira.
是在等我出手。
Bado unasubiri mimi nianze, si ndio?
不 愿意，
Basi ingawa kwamba sikutaka kufanya chochote, lakini inaonekana sina chaguzi jingine.
已经没有气。
Wanaume wawili wakatunishiana misuli. Wakati huo Lady Gong aliendelea na safari akiwa basi na bibie mmoja pembeni. Huyu si mwingine ni Miss Turner. Amemchukua mateka. Bibie akaanza kuzungumza naye taratibu, akamwambia kwa nini umenileta hapa? Lady Gong akamwambia mimi sitaki kukuua, mimi namtaka tu Chu Liuxia. Kwa hiyo brother Chu Liuxia amekuja. Lady Gong kimya. Upande wa pili kule Miss Su naye anamtafuta brother Chu Liuxia sana. Maana yake pale walipokuwa wamesimama pamoja, ghafla tu jamaa pamoja na Master Wu waliondoka hapo. Sasa wanataka kwenda kuoneshiana nani ni nani. Binti Su akiwa anazunguka zunguka huko porini akamwona Li Hongshu akiwa katika hali hiyo.
怎么样？
Sasa unakumbuka aliachwa hapo na kaka yake. Mimi niko sawa tu.
我哥要杀，
Nasikia nikwambie Su Rongrong, inaonekana kakaangu anataka kumuua brother Chu. Naomba nenda mtafute umsaidie.
一定会两败。
Sasa watapigana vipi? Si wataumizana tu.
你 去找他们。
Hebu nipeleke nikawatafute. Ngoja basi nikusaidie kuinuka. Basi akajitahidi kumuinua pale. Binti tangu alipopigana kule bado ana jeraha kubwa sana. Ndipo sasa hawa wawili wakatoa panga zao. Hii maana yake ni nini? Ni vita hii. Yupo mmoja anayetaka kuprove hapo kwamba yeye ndio yeye. Inaonekana Master Wu alimchukulia Chu Liuxia muda mrefu kuwa ni rafiki yake. Tumeona mara nyingine akifanya vitu fulani fulani, kuchukua watu wa karibu ya Chu Liuxia mateka. Sasa angalia hii mbinu ndio mbinu ambayo babake amekuwa akiitumia katika kupigana. Ni nguvu zisizokuwa za kawaida anatumia. Unaweza kuona nguvu zake zinapasua hata mti. Haya, wakaanza kuoneshiana sasa wao kwa wao. Leo natoa shoutouts kwa mwanadada Aziza ambaye anapatikana Saudia. Shoutouts pia kwa Miss Admin wetu katika group letu la Friends of Michael Mwan City. Tuko pamoja. Asante kwa Prince Junior, nawe pia tuko pamoja. Hawa wote ni maadmin katika grupu letu. Karibu sana, jiunge nasi katika grupu letu la WhatsApp. Tuweze kwenda sambamba, tuwe pamoja. Kuna marafiki wengi ambao unaweza ukawapata kule, na wote hawa wananisupport mimi DJ wao, na nataka nikwambie hautajutia ikiwa utajiunga katika group la Friends of Michael. Sasa walioneshiana pale ubabe kwelikweli. Wakati huo basi, tukiendelea kuangalia ugomvi wao, acha nikupatie ujumbe mzuri sana kutokea studio. Mtazamaji, kuna tamthilia kama tatu hizi ambazo ikiwa utazihitaji unaweza ukazipata ikiwa utalipia shilingi 5,000 tu kujiunga katika grupu letu la WhatsApp la movie. Na tamthilia hizi ziko tatu. Kuna Imperial Hair ambayo basi na yenyewe ni kali kwelikweli. Kuna tamthilia nyingine ambayo basi yenyewe inaitwa Mistaken Love na kuna Last Princess. Sasa angalia hapa, Master Wu ameenda kumteka binti Tana.
一用力的话，
Mwambia sasa, kama unataka huyu binti awe salama, inabidi ujisalimishe.
究竟想怎样？
Akamuuliza, lakini unataka nini wewe? Nakuuliza, anakwambia kama unataka asife, basi usiingilie ingilie mambo yangu.
只要我不死，
Akamwambia kama mimi niko hai, iko unachokitaka utafanikiwa, na inabidi tu kubaliane na mimi.
定了你死地的，不是吗？
Au unaonaje?
死之前，
Akamwambia, kwa hiyo hata kumpoteza mtu unayempenda hujali.
楚大哥，
Brother Chu, tafadhali, ina maana hauna shaka lolote kunihusu mimi? Binti hapo anahema kwelikweli, panga iko shingoni.
想到你竟会做出如此卑鄙无耻的事，
Alisema Master Wu, sikutegemea kabisa ungeweza kufanya kitu kama hiki.
我本来
Kwa kweli umeniangusha sana. Mwambie ulitaka nikufanye ujisikie vizuri, sio? Tena usinilazimishe kufanya nisichotaka hapa.
你已经没有选择的余地了。
Na nataka nikwambie huna namna nyingine, huna chaguzi. Wakati anaendelea kupambana naye, anatokea Brother Zong. Brother Zong anaanza kupambana na Master Wu. Hii ni mara yake ya kwanza kupambana na Master Wu. Watatu hawa, Lady Gong ambaye naye pia anamtaka Chu Liuxia, alimchukua Miss Tana mateka muda wote huu. Sasa amempata Chu Liuxia. Cha ajabu hafanyi chochote. Anashangaa tu ni nini ambacho wanafanya hapa Master Wu pamoja na Brother Zong.
别人的闲事。
Wewe na wewe pia una tabia kuingilia mambo ya watu.
你别忘了，你一直用心良苦。
Usije ukasahau, siku zote umekuwa unatamani kupambana na Chu Liuxia.
你若死在我手上，
Kama leo basi ukiuawa na mimi kwa mkono wangu, ujue hutofanya jambo hilo tena. Akamwambia mimi nimeshaamua kubadilisha mawazo, kwa sababu pana mtu mwingine ambaye amenifanya nibadilishe mawazo.
因 为某个人改变了我的，
Pana mtu mwingine?
很失望吧？
Vipi, nimekuangusha sio?
不 进三寸不烂之舌，始终动摇不了我分毫。
Leo ni siku ambayo hutotoka bure.
以为某个人要放弃杀
Kama basi nilitaka kumfanyia chochote Liu Xia, nimebadilisha mawazo. Basi wakapimana nguvu pale. Brother Zong anaona huyu jamaa bado anajiwezaweza. Mchizi akampa zile zile ambazo babake anazifanyaga. Angalia ubabe aliyokuwa nao. Ana mbinu za kupigana ambazo si za kawaida. Alimuonesha ubabe ambao hakika kijana anaangalia kabisa ameshazidiwa tayari. Ili lilikuwa ni kama anataka kupigwa pigo la kwanza, ndio ameandaliwa. Chu Liuxia anatazama kila kitu kinachoendelea. Pigo la kwanza akatandikwa, alafu akamshikilia kule kule juu. Kabla hajatoa panga zikaendelea juu kule kule. Mwamba akatoa kule maji. Angalia mwamba jinsi ambavyo anajiamini. Nani anaweza kusimama kule maji?
师将，也算不虚此行。
Haya, nyosha kidole tukuone. Jamaa akamwambia leo nafikiri utatoka bure. Mwana akatoka na mbinu zingine za kivita. Anatumia silaha yake na nguvu zisizokuwa za kawaida. Wakati Brother Zong anakuja mzima mzima, alijikuta upanga umeingia katika bega lake.
楚大哥，
Brother Chu, msaidie tafadhali, Brother Zong ameumia. Binti anaangalia kule pembeni, ni kama pambano linaendelea pale katikati, wote hakuna anayeingilia.
一
Kijana akamwambia, sikiliza nikwambie, vipi mpaka sasa bado hujabadilisha mawazo?
还不死，非你我之间。
Akamwambia, labda mimi na wewe kati yetu mmoja aanguke chini afe.
中原兄
Wala msiogope, Zong Yu anajua jinsi ya kupambana na huyu jamaa. Katika move zote zile alizozifanya Master Wu, amempata kwa shambulio moja tu.
楚大哥，哥，你别这样，哥。
Wakati alipoona sasa kijana anazidiwa, ilibidi aingilie yeye mwenyewe. Maana yake kama asingeingilia lolote lingeweza kutokea. Unaweza kuona alipoingilia sasa, hii inaonyesha wazi hata Master Wu hakupenda. Mdogo wake amefika pale na anamuomba, tafadhali kaka, usifanye hicho unachotaka kufanya. Nikisema mdogo wake maana yake namaanisha Li Hongzhi. Binti sasa hivi amejulikana yeye ni wa kike, maana yake nywele zimefumuka. Nywele zimekuwa kama za mdada sasa, ameziachilia. Mwanzoni alikuwa anajiweka wa kiume wa kiume hivi, na wengi waliamini ni wa kiume pia kutokana na swala la uongozi ambalo ako nalo. Sasa angalia, yuko pale pembeni, unamwona anavuja damu, na baada ya yale mapigo makali aliyopambana na yule mzee, mpaka sasa amejeruhiwa na maumivu anayoyapata si ya kawaida, majeraha yako kwa ndani.
容
Wakati huo basi Su Rongrong alimsaidia kijana Zong hapa pembeni, akajisemea, wewe ni mwanamke ambaye ni mwerevu sana.
你可算看
Tangu kukuona kwangu kumenifanya nibadilishe mawazo.
以后
Mimi sihitaji tena kuwa muuaji, na kuanzia leo nitaanza safari yangu mpya ya maisha.
报仇。
Aligeuka akaondoka zake. Unaweza kuona hakika mtazamaji, yani picha ndo inazidi kunoga. Sasa tayari imeshajulikana ya kwamba kumbe yule King of Desert au Desert King Zamu He aliuawa na Master Wu, lakini vile vile Shimen Xian Sand Gang kutokea Sand Gang aliuawa na Master Wu, lakini vile vile pia yule Zuo Yozen wa Seven Stars Gang naye aliuawa pia vile vile na Master Wu. Wale watu wengine 35 ambao basi tuliwaona mwanzoni katika picha, akiwemo Miss Yu Chisu ambaye alikuwa anatokea Yunline Inn, yule naye pia aliuawa na Master Wu. Wale wengine kina Uncle One, Wu Mei, Adai. Unakumbuka tulipoanza episode ya kwanza? Haya ndio majina uliokuwa ukiyasikia sana. Master Jin ambaye alikuwa anamiliki ile casino, benki pamoja na casino, alafu Miss Yu Chisu akaichukua. Wote hao waliuawa na mkono wa Master Wu. Na ndio sasa kesi akawa amepewa Chu Liuxia, lakini kumbe Sio yeye aliyetumika katika hayo mashambulizi. Imekuja kujulikana mbaya, jambazi mwenyewe ambaye basi ndio katili aliyeua watu wote hao, kumbe ni huyo ambaye tulimuona ni mcha Mungu sana, anaitwa Master Wu. Unaweza kuona mtazamaji, mashambulizi ambayo wamepeana wawili hao, na katika kupambana kule Li Hongzhi ameona sasa hawezi tena kufanya chochote, kakake akaacha hayo mapambano. Sijui sasa anakokimbilia ni wapi, lakini wawili hawa walivuka wakitoka katika lile eneo na kuhamia pengine ambako hawakutaka mtu mwingine yoyote aingie. Leo ni kusema Master Wu ameamua atatumia mbinu zote. Yani leo kufa kupona, lazima mmoja abaki hai. Na katika kupambana, angalia, Chu Liuxia akaanza kumzidi Master Wu, kampiga pigo moja si la kawaida, mwamba mpaka anatema damu.
手下留情，
Akasema sikia nikwambie, sikutarajia kwamba utaniacha hai.
因为
Akamwambia mimi sitakagi kuua watu. Kijana anacheka tu.
我今天终于证实了，
Leo sasa nimeweza kuthibitisha kumbe mimi siwezi nikapambana na wewe.
我不是你的对手。
Wakati huo basi ndugu yake ambaye ni Li Hongzhi, anaangalia jinsi ambavyo anapata wakati mgumu, hataki kabisa kaka yake aweze kumdhuru kwa namna yoyote Li Hongzhi. I mean, aweze kumdhuru Master Chu Liuxia. Kwa hiyo ametoka huko maskini baada ya kuona kaka sasa amsikilizi, anapambana kweli kuita jina la kaka yake. Huyo Master Wu akamuuliza Master Chu Liuxia, vipi sasa wewe unataka kufanya nini na mimi? Jamaa akamwambia ninachokihitaji, sihitaji kukudhuru na wala sihitaji maisha yako, ila naomba uache unachojaribu kufanya.
人有权利夺取，
谁也没有这样的想法。
Wewe unajuaje?
总有一天，这样想的人会多起来的。
Unajuaje kwamba ni ukiniruhusu niache ninachofanya au kuniambia niache ninachofanya nitaacha? Wakaanza kuvutana maneno pale. Akamwambia hiyo ni nini? Sasa mwamba akatoa kibirika hiki, akamwambia sasa hii ni sumu yenye nguvu zaidi duniani ambayo niliiba katika ile nyumba ya baraka.
这 是世上最毒的酒。
Huyu mwanadada ndo kiongozi wa hiyo nyumba ya baraka ambayo inaitwa Divine Water Palace. Mwanadada anaitwa Lady Gong. Unaona hii ndo kama wanaita tindikali au maji fulani ya baraka ambayo yana sumu fulani. Kama unaweza kumwaga kwenye majani na inaweza kuchoma majani kwa jinsi ile. Ni nini ambacho anataka kufanya mwamba hapa? Oya vipi, mbona unakimbia tena? Alipomuuliza lile swali mwana akakausha.
逃？
Unasema nakimbia?
我是个会逃走的人吗？
Hivi mimi ni mtu wa kukukimbia wewe?
若想要享受成功
Mimi ni mtu ninayependa mafanikio.
或失败，
Na inategemeana ni mafanikio gani.
都不会令我高兴的冲。
Haijalishi kama unakuwa umeshinda sasa hivi.
莫 大的失败，
Mimi ni mtu ambaye sikimbii kwa sababu nimeshindwa.
我夹着尾
Siwezi kukimbia kama mbwa ambaye anaweka mkia wake katika makalio.
永别了朋友。
Cha ajabu ni kwamba alikunywa yale maji yenye sumu mbele ya Master Chu Liuxia. Angalia kinachompata. Basi pale pale unaambiwa haikumchukua sekunde nyingi, chombo kinazama majini.
无话，
Ilibidi basi haraka sana Chu Liuxia kwenda kumwahi. Anampata mwana akiwa katika hali mbaya sana. Hii maana yake nini? Hii maana yake ndio kwamba Master Wu ameamua kujimaliza.
这一点你得承认。
Inabidi ukubali. Kubali tu kwamba vyovyote vile ambavyo nimewahi kukufanyia vibaya, inabidi ukubali kwamba mimi ni mtu mwema kuliko mwingine yoyote duniani.
出了什么事？高贵的
Mimi ni mtakatifu sana.
多。
Mimi ni mcha Mungu sana. Baada ya hapo ananyamaza na Master Chu Liuxia alielewa, kwa sababu aliona alichofanya mwamba na ameamua kufanya kwa kutaka kwake yeye mwenyewe. Zamani ilikuwaga hakuna mambo ya ita ambulance tumkimbize hospitali, labda pengine bado ana nafasi ya kutetea uhai wake. Baada ya sekunde chache Master Chu Liuxia anakimbia, anapita upande wa pili, anampata bibi Li Hongzhi. Anamwambia vipi kaka, yuko wapi? Jamaa anampa pole. Binti akaelewa kaka yake sasa hawanaye tena. Pale pale alianza kusononeka.
Tazama binti hadi machozi yanamdondoka kwa kumpoteza mtu anayempenda. Basi ndio hivyo mtazamaji. Picha imefika patamu kweli kweli.
记得我曾经跟你说，
Kumbuka kitu ambacho nimewahi kukwambia. Wewe bado ni mdogo kiumri na bado unaweza kuanza maisha yako tena kwa upya.
是你的生我不会丢。
Naomba uondoke. Hebu ondoka huko. Mtoto wa kike amlegezea sauti tu, sepa huko. Basi mwana anambembeleza. Unamaanisha nini ukiniambia hivyo? Unataka kumaanisha nini? Basi alimtandika bonge moja la banzi kifuani. Sasa hii ni style ya kupiga katika ulimwengu wao wa martial arts. Ina maana unataka kuharibu vitu vya ndani ya mwili. Kama ni kifuani basi unaharibu ndani, sio nje. Sasa namuuliza mbona hujakwepa? Kumwambia ni kwa sababu najua nilikuwa na deni lako na siwezi kukulipa tena. Maana yake sasa ni kama wewe ndio umejilipa deni. Kidogo anatokea pale binti Su pamoja na Lady Tana. Anampata akiwa na damu mdomoni. Namuuliza Master Chu, vipi uko salama? Binti unaweza kumuona alivyo tu, unagundua hayuko sawa. Leo anampatia tena tule tumbegu tule, zawadi aliyowahi kumpatia, na aliwahi kumwambia kama ungalikuwa mwanamke ningekupenda siku zote za maisha yangu. Leo sasa amemkumbusha tena kwa kumpatia tu vile vidubwasha. Binti anajiuliza, anamwambia kwa nini? Why? Machozi anamtoka na imebidi akimbie tu aondoke. Maana yake hata kumtazama mwamba tena hawezi. Katika dunia yake ya ulimwengu wa watu wasiojiweza, hii maana yake ni kwamba si tu ndo ameachwa kuwa kiongozi kule. Sasa tumerejea hapa, bwana mkubwa Master Chu Liuxia amebaki na mabinti wawili, Lady Tana pamoja na mwenzie. Yeye alibaki pale porini, mabinti wale wakaondoka zao. Wamekwenda wapi? Mara ya mwisho kumbuka ya kwamba Mrs. Su Rongrong aliwahi kumwambia Lady Tana ya kwamba kama ikiwezekana, kama akimsindikiza kurudi mpaka katika kijiji cha Shaoxi kwenda kumwona Master Chu Liuxia. Je, wakishamalizana na Master Chu Liuxia atamsindikiza kwao? Na binti alimwahidi kwamba siku nikikamilisha kila kitu ambacho ni misheni yangu hapa, nitakusindikiza nyumbani kwenu tukarudi pamoja. Wakaanza kuambiana pale, basi tukifika kwetu utakuwa unanisaidia kupika na kufanya na usafi na hiki na kile. Walizungumza sana na kupiga stori nyingi kweli. Kwa hiyo tumemwona basi Master Chu Liuxia anabaki peke yake porini kule. Lakini basi binti yule Miss Su pamoja na bibie yule Miss Tana wamesepa zao. Lakini vile vile pia tumemwona basi bibie Li Hongshu kwamba sasa amepoteza uongozi katika lile eneo au ile ngome ambayo alikuwa ameachiwa na baba yake mlezi ambaye ni Rensi. Baada ya kugundulika kwamba binti amefanya makosa makubwa kuua watu katika lile jengo la Jufen Hall, na baada ya kugundulika hivyo basi wamemtimua. Sasa ameokolewa na kaka yake. Kaka yake ambaye tumekuja kugundua ni Master Wu. Lakini baada ya hapo Master Wu amejaribu kupambana na Chu Liuxia, lakini hakuweza kufua dafu. Akaamua kunywa sumu ile ambayo basi ni yale maji yenye sumu yanayosemekana yanatoka katika nyumba ya ibada. Na hapo hapo wakati huo basi Lady Gong ambaye alikuwa amesimama pembeni akiwa amemchukua mateka Miss Tana alishuhudia. Ujua alikuwa anamtafuta mwamba mwenyewe. Tunamzungumzia mwamba wa Umalila, mtaalamu mwenyewe ambaye ni Master Chu Liuxia, akidhani kwamba yeye ndo aliuibaga ile divine water, lakini amegundua kwamba muhalifu namba 1 alikuwa ni Master Wu. Basi mtazamaji, ndivyo ambavyo tumeishia katika episode ya 26. Kutakuwa na mwendelezo katika episode ya 27, na nitaitafsiri episode ya 27 kwa umakini mkubwa, nihakikishe kwamba umeielewa na utaipenda pia. Asante, mimi ninaitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Tuendelee kuwa pamoja hadi tamati.